MP
Sema
Charles Ong'ondo Were kutoka pale kule nini
kule Bondo.
kule Bondo Kasipul. Nilisikia gavana wangu Mama Gladys Wanga aliongea kuhusu hii maneno.
Ndio.
Kuongea kwake ati sasa gavana Gladys Wanga anatumiwa polisi.
Ashindwe pepo wewe.
Kitu yenye hii government inafaa ijue, kama polisi hawezi chunga viongozi, mnataka polisi wachunge akina nani?
Ndio.
Na wakati akina nani mtu kama Ong'ondo Were ameuliwa, mnataka sisi kama watu wa Homa Bay tunyamaze?
Hey. Watu watanyamaza.
Tukiona viongozi wetu wanakufa hapa na pale, tunyamaze?
Ni kiongozi huyo.
Kwani hii government yoyote yenye inakuwa katika nchi yetu ya Kenya, ni lazima Wajaluo ndio wauliwe ndio mukule?
Kabisa waambiwe.
Sababu gani? Tunasema tumeona Wajaluo wengi wanauliwa, every government yenye inakuja, mpaka kiongozi kutoka Luo Nyanza lazima kufe.
Ya huko kwao huko ndo ameua.
Kwani sisi ndio tulitengenezwa hii nchi yetu ya Kenya tuuliwe mpaka viongozi, alafu wengine wanakuja na ujinga wanatuambia,
Kwani nyinyi mtakufa? Huko kwao huko ndo wako wataki.
ati Charles Ong'ondo Were alikuwaga mbaya. We ni kumbafu.
Ashindwe. Kwa nini mlikuwa mnampea kura kama mlijua yeye ni mbaya?
Wakati Ong'ondo Were alikuwa mbaya na amerule, mmempea almost 15 years.
Shindwe pepo wewe. Ndio.
Huu mtu kama alikuwa mbaya, so mungemutoa.
Si mungemtoa mapema mngefanya ndamano. Kwa nini mnataka kumuua?
Sasa hii familia ya Ong'ondo Were wamesema wapewe security. Wewe.
Wewe.
Sasa hiyo sauti yenyu, hiyo kelele yenyu yenye saa hii tukiwa tumepoteza kiongozi wetu, alafu mnakuja kutuambia ati Charles Ong'ondo Were alikuwa mbaya.
Alikuwa mbaya namna gani?
Hebu tulete hiyo kiongozi wako mwenye unajua ni mzuri, si mbaya.
Hiyo ni ukora. Eh.
Kiongozi wako mwenye ni mweupe kama pamba akuja kuongoze kwako, sababu hakuna kifo yenye tutasema fulani akiwa amekufa tunaona sasa Ong'ondo Were alikuwa mbaya.
Ndio. Alikuwa mbaya wapi?
Na tunataka kuambia Governor Gladys Wanga kitu yenye unafaa ujue. Oya bro, unapiga kelele.
Wewe nyamazeni, hapa ni bunge.
So kitu yenye unafaa mujue, sisi tukiwa tunaongea hapa tunaongea kukosoa government, si kutusi government. Venye wengine wanasema ati wale ambao wenye wanaongea kwa media wanatusi government.
Ashindwe pepo wewe.
Tunakosoa government, ambapo kitu yenye litendeka pale Migori haikutufurahisha.
Ndio.
Wewe kama mwananchi usikii kama utaki kiongozi fulani akiwa amekuja katika kaunti yenyu, kaa nyumbani,
Eh. Kaa nyumbani, kaa nyumbani.
sababu kukua kwako hapo unatuma wananchi wenye hawana hatia wanapigwa na wanauliwa sababu ya mtu mmoja.
Ndio. Shindwe.
Wewe kama umetumwa, umepewa chang'aa, umekunywa, kaa na chang'aa kwenyu.
Shindwe. Kana hiyo changa yako huko nyumbani kwako.
Hakuna haja uende kwa mkutano ya rais.
Ndio.
Tunajua kama rais ni mbaya, tunajua hata yeye mwenyewe anajua yeye ni mbaya.
Eh, na kwani ndio.
Nani anakubeba anakupeleka pale kuvuruga mkutano ya rais?
Hiyo ni kukosa heshima.
Watu wa Migori pale Kuria, hiyo tabia mumezidi, mumezidi.
Ndio. Mumezidi hiyo tabia.
Wakati unafanya hivyo, wewe mjinga, pengine wewe ni bachelor, kwenda kuvuruga mkutano ya kiongo rais.
Ni mbaya.
Hata kama hutaki rais, kaa nyumbani.
Ndio. Kaa nyumbani kwako.
Sie tunaenda pale unarusa kiatu inapiga rais, alafu wewe sasa sijui sasa hiyo kupiga rais kia na kiatu, kuna kitu yenye watu kama Migori muli benefit nini?
Hakuna mtu mwenye amekuleta.
Ni nini mulipata?
Hiyo naye ni kukosa heshima.
So tunasema hivi, sisi kama Wakenya hatutaki viongozi wenye wana incite watu wengine wavuruge mkutano ya mtu fulani ati sababu hutaki huo mtu.
Ndio. Hiyo ni mbaya.
Wewe kiongozi na watu wako, kama hutaki uongozi wa mtu usiende kwa mkutano yako, na yeye asikuje kwa mkutano yako, na watu waheshimiane.
Hiyo ni kukosa heshima. Usiende.
Ndio maana nimeweza kusema viongozi mnafaa muheshimiane, si ati mtu akiwa na mkutano yake mnaenda mnavuruga.
Mheshimiane.
Mimi kitu yenye kitendo yenye ilifanyika pale Migori hajanifurahisha na siwezi support hiyo kitu.
Kabisa sana.
Being Ruto ni mbaya venye wale viongozi wengine wanatuambia.
Hata kama mtu ni mbaya,
Na hii nataka kusema hivi, nasikia kiongozi kama Rigathi Gachagua anasema ati Ruto kama ni mwanaume atokeleze atusi ati Kenyatta.
iwe
Sasa wanaulizana nini atoke amtusi? Wewe ni kiongozi unauza sera yako kwa sisi wananchi, unatuambia, unamwambia kiongozi mwenye anafanya kazi ati atoke atukane. Hiyo ni nini unajaribu kutuambia sisi kama wa Kenya? So tunasema hivi wa Kenya saa hii tunafaa tuangalie hata wenye wanataka viti.
Mtu kama Rigathi Gachagua tumeona hapo Matiang'i, kina Martha Karua, au watu wote si walikuwa katika government? Ni nini walitufanyia yenye sahii wanatuambia watafanya kitu yenye Wakenya wajaifanyiwa? Watatufanyia nini? Mungekuwa mnatuambia viongozi kama Ndindi Nyoro, mtu kama Peter Salasya, Babu Owino, au wamefanya kazi katika constituency yao ambayo tumeona kazi yao, lakini hamwezi tuambia kuja na propaganda,
Ndio. Hawa ni viongozi tunajua. Ndio.
Na Irungu Kang'ata.
unatuambia ati fulani
Na Irungu Kang'ata Mwaranga
Hawa ni viongozi.
amefanya kazi.
ati fulani ati sasa akina Matiang'i, akina Kalonzo Musyoka watabadilisha nchi na nini?
Aenda asimame MCA.
Kama wakati alikuwa hata, hebu chunguzeni hao watu wenye mnatuletea saa hii, mali walikuwa wamefanya kazi gani ndio wakuje watuambie wanataka kugeusha nchi?
Aenda asimame MCA kwanza. Mtu mwenye ameenda kujificha huko.
Sasa nchi itakuwa worse zaidi,
Ameua Wajaluo River Yala huko akwende.
sababu hakuna kiongozi mwenye anakuja anatuambia ati yeye ni mweupe kama pamba. Yeye alafu mnataka hao viongozi mnatuambia huu ndugu wa aibu huyu Matiang'i, ati sasa Matiang'i ni anakuja kugeusha nchi.
Hata fadhali Ruto mara 10.
Bwana, my friend, tusidanganywe wa Kenya.
Aenda asimame MC ama MP kwanza ndio aongee.
Mtu kama jana Matiang'i akuna mtu mwingine hapa hapa Kisii, sijui anaitwa Ole Onyonka, sijui Onyonyonka.
Ole mtu mama.
Nyonga hata ajui kwao.
Onyonka. Huyo Onyonka ana mobilize watu, wanapiga watu wa Kogalo. Alafu saa hiyo Onyonka, the same same Onyonka ndiye alituma hata Raila aliruhusiwa mawe kule Kisii.
Ashindwe. Ndio.
Alafu mna expect Matiang'i atazunguka nchi kuuza sera yake.
Anatumamia anaongoza nani? Aongoze wa Kisii atasema.
Kama mnataka uongozi ambaye kila mtu anaheshimu mwingine, msijaribu kutuonyesha sisi ni kabila fulani ati sasa mtaki kabila fulani.
Ndio.
Hii Kenya ni yetu sisi wote, na viongozi ama kiongozi yoyote, mtu kama Onyonka, sijui hata sijui ni nini Kisii huo Onyonka.
Mwambiwe ndio wajue. Onyonko nyonko.
Onyonka akienda radio ni Raila, akienda wapi Raila?
Ashindwe. Raila ni rika yake, ashindwe pepa wewe.
Onyonka akienda wapi Raila? Onyonka hata mwenye anajua Onyonka asijui ni nani anajua Onyonka. Alafu kitu yenye Wakisii walifanya vibaya, hii nasema hivi, kiwanja si mahali wewe mnachukua ati posta ya mwenye anataka rais mnaweka pale.
Mwambie
Matiang'i anacheza namba ngapi? Alikuwa anacheza namba ngapi pale?
huyo ni namba 12.
Bwana, politics ni vitu mbili tofauti na football. Huwezi linganisha sports na football. Nini?
Aende
Football na politics. Ati mnachukua picha yake mnaweka kwa kiwanja. Aje?
Alafu unapiga watu.
Alafu mnapiga wengine, mnauliwa, wageni wamekuja kuwatembelea. Which means nyinyi inamaanisha hamuta.
ashindwe. Hawa wakubwa wanataka kutumia watu vibaya sana.
Sasa kama hiyo ndio maendeleo inaletewa kwenyu, mnakimbisha wenye wameleta maendeleo.
Hamutaenda, inamaanisha hawataenda Kisumu.
Which means hata game ikiwa hapa Nakuru hamutakuja, ikiwa Nairobi hamutaenda.
Hamutakuja. Mtalimwa.
Na hii timu ikikuwa band hapa Kenya, nyinyi ni nini mtapata? Msikubali tena wenye wanacheza ati watu wengine wanakuja kuharibia talenti yenyu, sababu wenye walikuja pale ni wale ambao wenye walitumwa. Tunashindwa kama wafuasi wa Kogalo, wanapigwa search, wanaangalia ni nini wamebeba, lakini hawa wa nini wa Shabana wanaachiliwa,
Hawa ni wakubwa, wakubwa ndio wanafanya vitu kama hiyo.
Wanabeba maji na mawe.
wanaingia na panga, wanaingia na visu na mamarungu ndani. Kwani ni Kenya gani tuko? Munapigana Wakenya kwa Wakenya, muko na akili kweli?
Hiyo ni ujinga hiyo.
Hatutaki viongozi wenye ule ambaye ana mobilize watu ati waenge wavuruge kitu ya watu wengine.
Tutaki hiyo ukora, hiyo ukora yenu. Hiyo.
Na tunasema hivi, Matiang'i mwenye anakuharibia kila kitu ni Onyonka. Ukikaribia huyo Onyonka hakuna mahali utaenda.
Na mtu mwingine anaitwa Morara.
Matiang'i aende asimame MP kwanza ndio aongee.
Na Omorara, sijui Omorara, hao watu wawili wanakuharibia CV, na ukizidi kukaribisha hao watu karibu na wewe, hao watu watazidi kukuharibia zaidi, sababu hao viongozi, tunataka viongozi kama saa hii ndio hawajapata kiti na wana behave hivi, wakipata watatreat aje?
Huyu mtu ametetea watu gani? Kesho nitaandika jina ya viongozi mwenye tuta. Mwambie, mwambie.
My friend, mchunge.
Mwache ujinga yenu hiyo.
Na hii kusema ati sijui fulani ataenda one term president haijaionekana Kenya. Labda kama kuna mtindo zingine mnataka kukuja nazo tutaona, lakini kwa saa hii mwenye hako tumpee heshima yake, na wale viongozi ambayo wenye wamestaafu pia tupewe heshima yao.
Tumpe heshima yake, tukiende wakora. Maombwa wewe. Ndio.
Hakuna venye gavana amestaafu ameenda nyumbani mnamtusi, rais ameenda mnamfuata na maneno zingine yenye haisaidii.
Hiyo ni ubaya. Hiyo ni kukosa heshima.
Tukuwe na Kenya ambaye tuko na heshima kwa wale viongozi wetu.
Ndio.
Na hii kitu narudia before niache hii mic.
Rudia mara 10.
Ukiwa mwananchi yoyote ujisikii ama utaki kiongozi fulani, usiende kwa mkutano yake, kaa kwenyu.
Ndio. Usikuje hapo.
Na ukiwa umelipwa pesa huwa haiongegi.
Kaa kwako.
Ukishapewa pesa kaa naye kwenyu.
Wewe kaa nayo kwako kwa nyumba yako.
Kuenda kwa mkutano, kuvuruga mkutano ama kurushia mtu fulani kiatu venye tulishuhudia pale Migori, hatuwezi kukubali vitu kama hizo.
Hiyo ni mbaya. Hiyo tuwezi kubali, hiyo ni ujinga.
Jambo la pili, na naenda zaidi, uchunguzi ifanywe kwa hii kiongozi wetu ambaye alipoteza maisha yake hapa Nairobi, Ong'ondo Were, uchunguzi ifanywe zaidi.
Hiyo ni kukosa heshima. Ifanywe. Ndio. Hata bibi uchunguzi fanywe kabisa.
Msikuja hapa kutuambia ati Ong'ondo Were alikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya nini?
Kama alikuwa mbaya, mbona mlikuwa mnamchagua?
Tumungemtoa kitambo.
Mnachagua kitu mbaya na mnajua ni kitu mbaya.
Hiyo ni uwivu.
Sasa hiyo ndio njia ya kutoa uongozi kwa mtu.
Hiyo ni kutaka kitu, ndio wanataka kitu, hiyo ndio
Mnajaribu kutuonyesha hata hao viongozi wengine tukiwa tunataka kutoa tuwaue, ndio tuwatoe.
hiyo ni mbaya hiyo.
So tusikuja na porojo wakati wengine wako na huzuni, mnakuja kutuambia.
Hiyo ni uporojo na ukora. Ukora yenyu hiyo ya kuua mtu.
Na wale polisi wenye wanatumwa kuvuruga Mama Gladys Wanga, kaa kidete.
Ndio.
We ni kiongozi, we ni kiongozi ambaye tunajua na tunajua kazi yako.
Kaa kwa makini.
Mtu asikuje pale ati ametumwa. Akiwa ametumwa, wewe pia uko na wananchi.
Unametumwa na nani? Umetumwa na nani? Ukora wewe.
Sisi hatuna nguvu, hao wako na nguvu. Then la mwisho,
Nguvu yako hiyo ni kidogo hiyo.
Chumba Murkomen, wewe ni minister wetu wa interior. Kitu na ambayo tunataka kuambia, kukuwa minister ni unaongoza polisi. Sisi si polisi, sisi wananchi. Na kitu na ambayo tunakemea, hakuna venye polisi ataenda sehemu mbalimbali hapa Kenya wanaua watu alafu wanahamishwa, tunaambiwa ati investigation inafanywa, wakati hao wauaji wameua watu ati sasa wanahamishwa wanapelekwa sehemu zingine mali.
Na wametoroka. Hiyo ni ubaya.
Mkiwa mnawapeleka Sudan, wamefanya makosa hapa Nakuru, mnapeleka Nairobi ama Kisumu.
Huko pia wataenda kuua watu huko. Usiende wakora.
Huko pia ni gemu mnawapeleka ama mpeleka mahali watu wako wanaenda kulinda wanyama ama ni binadamu? Na kama ni binadamu, tunataka polisi mfuate sheria. Nafikiria polisi wa siku hizi ni wale ambao wamesoma.
Ndio, wewe huoni wakati ya Brian hata hawajaonekana mpaka sasa.
So nikimaliza, asante sana kwa majina ni Kaluma.